Wengine wanathubutu kuzunguka wakimtukana rais wetu, rais wa taifa letu. Hivi nyinyi mna rais mwingine? Maana toka taifa hili limepata uhuru tulikuwa na Rais Julius Kambarage Nyerere. Wakati wake tulikuwa na rais mwingine? Akatoka Rais Nyerere akaja nani? Akaja Mzee Mwinyi. Wakati Mzee Mwinyi ni rais tulikuwa tuna rais mwingine? Alipotoka Mwinyi akaja nani? Mkapa. Wakati wa Mkapa kulikuwa na rais mwingine? Alipotoka Mkapa akaja nani? Wakati wa Kikwete tulikuwa na rais mwingine? Ametoka Kikwete akaja nani? JPM. Wakati wa JPM palikuwa na rais mwingine? JPM alipofariki tukawa na rais nani? Wakati huu wa Samia kuna rais mwingine zaidi ya Samia? Anapotokea tu mpuuzi anaenda kumtukana rais wa nchi, ni sawa? Hili taifa la Tanzania lina rais mwingine zaidi ya Samia kwa sasa? Kwa nataka kusema tulilinde taifa letu, na kulilinda taifa ni kumlinda pia mkuu wa nini? Wa nchi. Ndivyo wanavyofanya wenzetu mataifa yote makubwa duniani ambayo mnaona ni mataifa makubwa. Lazima kumlinda mkuu wa nchi. Na analindwa kweli kweli. Wewe unaona Marekani wanavyomlinda mkuu wa nchi. Marekani juzi rais wa Marekani ameenda Uarabuni kule. Ndege yake yuko juu, chini yake pana zile ndege wanaita fighter jets. Ziko kama 10 zinakaa chini na zinasafiri na ndege ya rais iko anga la juu, hizi ziko. Yaani rais anafanya nini? Manake ni kwamba huku analindwa labda asipate madhara makubwa ama maadui wasimshambulie. Lakini huku chini tunaruhusiwa maadui wamshambulie rais. Wamshambulie kwa maneno, wamtukane. Hapana. Hapana. Kwa hiyo nasema hususan kwa vijana. Sasa leo vijana wadogo hapa wengine walikuwa hawajazaliwa, leo wamezaliwa. Mnapambaniwa. Mmelikuta taifa liko salama, lina utulivu, lina amani. Tumekaa hapa kwa sababu tuna utulivu na nini? Amani. Wale wanaotuletea chokochoko kutoka nje, lengo lao wanataka amani na utulivu vifanye nini? Sasa hivi vikitoweka, kina mama mtakaa hapa. Mtagawana mikopo. Mtagawana mikopo wapi? Mtakuwa mnapigana. Mtakuwa mnapigana. Kwa hiyo tunasema sisi kama viongozi pia vijana tunalihitaji taifa letu tuwarithishe watoto wetu, kama ambavyo Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Rais Jakaya Kikwete, JPM wametukabidhi taifa likiwa salama, na sisi tuvikabidhi vizazi vya mbele taifa likiwa salama. Wangapi wanasema watalilinda taifa la Tanzania? Weka mkono wako juu. Wangapi wanasema watamlinda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Weka mkono juu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.